Wangu, uniponye na adui zangu, uniinue juu ya wanaoshindana nami. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa moyo ni Zaburi 77 mstari wa kwanza, nao unasema, nimpazie Mungu sauti yangu, naam, naye nimpazie Mungu sauti yangu, naam, nimpazie Mungu naye atanisikia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Zaburi 103 mstari wa 3 hadi wa 4. Nao unasema, akusamehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote. Mstari wa 4, aukomboe uhai wako na kaburi, akutie taji za fadhili na rehema. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa moyo Zaburi ya 54 mstari wa 4 hadi wa 5, nao unasema, tazama Mungu ndiye anayenisaidia, Bwana ndiye anategemeza nafsi yangu, atarudishia adui zangu ubaya wao, waangamize kwa uaminifu wako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa moyo ni Zaburi ya 54 mstari wa 2 hadi wa 3. Leo nasema, Ee Mungu, uyasikie maombi yangu, uyasikie maneno ya kinywa changu. Tazama wageni wamenishambulia, watu watishao wanitafuta nafsi yangu, hukumweka Mungu mbele yao. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa James Alan Makako. Naenda kusoma Mwanzo 1 mstari wa 9 hadi wa 10. Nao nasema, Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mstari wa 10, Mungu akasema, Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mstari wangu wa moyo ni kwa majina naitwa Ezekiel Gerson Kikangwa. Mstari wangu wa moyo ni Zaburi ya 57, nao nasema, unirehemu ee Mungu, nirehemu na mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa moyo ni Zaburi ya 103 mstari wa 8. Nao unasema, Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira wala upesi, ni mwingi wa fadhili. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Doris Fredrick. Nitasoma Mwanzo 1 mstari wa moyo ni Mungu akasema, nchi na itoe majani tena, utoao mbegu za matunda uzao matunda. Kwa jinsi yake ikawa hivyo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa moyo ni Zaburi 119 mstari wa 9. Nao unasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lake. Mstari wa 10 nao unasema, kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa moyo ni Zaburi 15 mstari wa 1 hadi wa 3. Nao unasema, Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Mstari wa 2, asemaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asema kweli kwa moyo wake wote. Mstari wa 3, asiyemtendea mwenzie mabaya, wala kumsingizia, wala kumsengenya jirani yake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa moyo ni Zaburi 141 mstari wa kwanza hadi wa pili. Mstari wa kwanza nao unasema, Ee Bwana, nimekuita unijie hima, uisikie sauti yangu nikuitapo. Mstari wa pili, sala yangu ipae mbele zako kama uvumba, kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa moyo ni Isaya 58 mstari wa kwanza. Nao unasema, paza sauti usiache, piga kelele usiache, paza sauti kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa moyo ni Isaya 29 mstari wa 18. Nao unasema, viziwi watasikia maneno alichochua na macho ya vipofu yataona katika upofu na katika giza. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa moyo kutoka katika kitabu cha Isaya 48.
Pili. Nao unasema, lakini sikia sasa, ee Yakobo mtumishi wangu, na Israeli niliyekuchagua. Bwana aliyekufanya na kukuumba toka tumboni akakusaidia asema hivi: usiogope, ee Yakobo mtumishi wangu, na wewe Yeshuruni niliyekuchagua. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa moyo ni Isaya 40 mstari wa 6 hadi wa 7. Nao unasema, sikiliza sauti ya mtu asemaye, lia, nililie nini? Wote wenye mwili na majani, wema wao uwe kama ua la kondeni, majani yakauka, ua la nyauka, kwa sababu pumzi ya Bwana yapita juu yao. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa moyo ni Isaya 40 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Nao unasema, watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Mstari wa pili, semeni na moyo wa Yerusalemu, kwambieni kwa sauti kuu, vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu ya dhambi zake zote. Mstari wa tatu, sikiliza ni sauti ya mtu aliaye, tengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyoosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa moyo ni Isaya 19 mstari wa 14. Nao nasema, Ee Bwana ametia roho ushupavu katika moyo wa Misri, nawe ameukosesha Misri kimatendo yao yote, kama mlevi aendavyo huku na huku akitapika. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa moyo ni Mwanzo 1 mstari wa 31, nao nasema, Mungu akaona kila kitu alichofanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa moyo ni Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Na unasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa moyo ni Zaburi 10 mstari wa kwanza hadi wa pili. Nao nasema, Ee Bwana, kwa nini wasimama nami mbali wakati wa shida? Mstari wa pili, kwa kiburi chake asiye haki, mnyonge anafuatiwa kwa ukali, na wanase kwa ila zile hizo alizoziwaza. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa moyo ni Zaburi ya 150 mstari wa kwanza hadi wa pili. Na unasema, haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni kwa angaa uweza wake, msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadiri ya wingi wa ukuu wake. Amen.
Yesu asifiwe. Mstari wa moyo ni Isaya mlango wa 14 mstari wa kwanza hadi wa pili. Nao unasema, maana Bwana atamhurumia Yakobo, naye atamchagua taifa la Israeli tena, naye ataweka katika nchi yao wenyewe, na mgeni atajiunga nao, nao wataambatana naye katika nyumba ya Yakobo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa moyo ni Isaya 14 mstari wa 3 hadi wa 6. Nao unasema, tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana atakupa raha katika huzuni yako na baada ya taabu yako na baada ya utumishi ule mgumu uliotumikishwa. Atatunga mithali juu ya mfalme wa Babeli ikisema, jinsi uliokoma mwenye kuonea, jinsi uliokoma mji wenye jeuri. Bwana amevunja gongo la wabaya, fimbo yenye enzi ya wenye kutawala. Yale atawala mataifa kwa ghadhabu, kawapiga wasiokoma. Yale atawala mataifa kwa hasira, ameadhibiwa asizuie mtu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wangu wa moyo ni Isaya 24 mstari wa 3 hadi wa 6. Na unasema, dunia hii itafanywa tupu na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo. Dunia inaomboleza, unazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Tena dunia hii imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, wameziasi sheria, wamebadili amri, wamelivunja agano la kale. Ndio maana dunia imeliwa na laana.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa moyo ni Isaya 24 mstari wa kwanza hadi wa pili, nao nasema, tazama Bwana ataifanya dunia kuwa tupu, aifanye ikiwa aipindua na kuwatawanya wakao ndani yao, kama ilivyokuwa hali ya watu wake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa moyo ni Zaburi 18 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Na unasema, wewe Bwana wangu na nguvu zangu, nakupenda sana, kwa jabali langu la Mwokozi wangu, Mungu wangu, ambao kukimbilia. Nitamwita Bwana asalia kusifiwa. Amen.
Amen. Asante, asante watoto kwa maonyesho yenu yote. Niombe wazee wa kanisa muwa.